Kwa vikundi 12 tu. Kwa vikundi 12 ambavyo vimekopeshwa kuanzia mwaka 2015 19 hawajarejesha mpaka sasa hivi milioni 41 na 8,000, si ndivyo? Milioni 41 na 8,000. Na wako wanasema ni fedha za Rais Magufuli. Hakuna aliyekataa fedha hizi ni za Rais Magufuli. Rais Magufuli anataka kuwainua vijana wote, sio wale wachache waliopata awali. Ndio maana zirejeshwe, wakopeshwe wengine. Sasa basi, Rais Magufuli ameleta mwamvuli huu wa kuwainua vijana kiuchumi, lakini vijana hawajagundua kwamba wamekuja kuinuliwa kiuchumi. Rais Magufuli ameleta njia sahihi na mbadala kabisa ya kumfanya kijana kufikiria biashara ya kufana na kujiajiri, ili kuepusha lile ombwe na zile fikra za vijana tunapotoka mavioni kwenda kuajiriwa. Rais Magufuli anakuja anasema mtaji huu hapa, kwa sababu tatizo kubwa vijana waliokuwa wanapiga nchi nzima ilikuwa ni mitaji hafanyaji, hakuna. Rais ameleta sasa mitaji, vijana wanakosa fikra za kuibua miradi ya kufanya. Tunachukua fedha milioni 41. Ndugu zangu, ni vikundi vingapi afisa maendeleo? Vikundi 8. Lakini hamuoni, ndivyo hawa hawa vijana ambao hawajarejesha. Rejeshweni. Hapa sio zaidi, hapa sio milioni 41 tu mtendaji. Ukipigia mahesabu vizuri hapa tunadai zaidi ya milioni 100 point something kwa vikundi 52. Tunadai zaidi ya milioni 100 point something kwa hivi vikundi 52 ambavyo vimepatiwa mkopo hapa. Sasa basi, mimi kama kiongozi wa vijana nilikuwa nikipita kushawishi vijana kuunda vikundi, kutengeneza katiba na kubuni miradi ya kufanya na kuwasemea ili wapate mikopo. Sasa hivi ziara yangu hii hatuwezi tukadaiwa milioni 100 point something alafu useme ni encourage vijana waendelee kukopeshwa. Ni lazima vijana warejeshe kwanza hizi fedha walizopewa ili vikundi vingine vifanyaje? Vipewe. Kwa hiyo sasa mimi kama mwenyekiti wa vijana nakwambia afisa maendeleo, najua kuna kikundi hapa kilitakiwa kupata fedha. Hicho kikundi mimi nimesha kidiscourage, hakitopata mkopo mpaka tukusanye madeni ambayo tunadai katika kata ya Sokoni 1. Mpaka tukusanye madeni yote ndio tuweze kuencourage mikopo iendelee hapa. Kwa nini nasema haya ndugu zangu? Halmashauri kuu maalum mwezi Julai, mkuu wa wilaya alisema deni tu la vijana kwenye hii mikopo, deni la mwezi Julai. Sasa hivi nadhani tutakuwa tumeshafika 2B point something. Mwezi Julai mkuu wa wilaya asema vijana wanadaiwa bilioni 1.8. Bilioni 1.8 hazijarejeshwa. Mimi kama kiongozi wa vijana sitaki kumrudisha nyuma Rais Magufuli. Nimediscourage hata vikundi vyote ambavyo vinatakiwa kupata mwezi huu. Tutaangalia na hitaji la kata kulingana na mkopo waliorejesha. Kwa fedha nyingi kama hizi, mimi nimediscourage Sokoni 1 hakuna kupewa mkopo hilo hicho kikundi. Hakuna kupewa mpaka turejeshe milioni 41. Na afisa maendeleo wa vijana wa kata nakwambia, na mtendaji, vijana hao ambao bado hawajarejesha mpaka sasa hivi watafute kwa njia nzuri na njia mbaya, wapatikane warejeshe fedha za Magufuli ili zipate kuwanufaisha vijana wengine wengi. Hatuna haja ya kubembelezana kwenye hili. Ndugu wana Sokoni 1, sina haja ya kubembeleza vijana wa namna hiyo.